Mahakama imekupa nafasi ya kujitetea. Hakimu, nimekwambia nina mwanasheria wangu atamaliza kila kitu. Mpe nafasi azungumze. Mwanasheria upande wa mhukumiwa, tunakupa nafasi ya kutetea.
Naitwa Mr. Devi, I'm a professional lawyer from Komoro. Kwanza nianze kwa kusema kwamba kizazi kinanivuta. Jamani, kizazi kinavuta.
Fada, umemsikia mwanasheria wake anavyobwabwaja, sijui anakabwegele.
Ndo ashaanza kuchanganyikiwa hivyo. We tulia tu mwanangu, hapa hamna kesi, tushashinda. Hapa tunawakilisha. Mwanasheria mwenyewe bwabwa kweli we. Bikachala bwana kaluka mkojo kaja kukanyaga nya. Ise kinyesi.
I say Mr. Devi, professional lawyer from Komoro, tunakusikiliza wewe. Mbona umekaa kimya tena? Hoja yako ya msingi kama mwanasheria upande wa mhukumiwa ni ipi? Mr. Devi, please don't let me down. Wewe ni msomi ujue. Nimekuamini, nimekupa pesa zangu nyingi milioni 10 na kulipa milioni 10 wewe Mr. Devi usijisaulishe, na umekula advance milioni 5. Usibwabwaje, usibwabwaje Devi. Hebu zungumzia kuhusu kesi kama tulivyodiscuss usiku. Wewe mwanasheria gani wewe, mbona unataka kuniangusha tena? Kizazi kinaingiliana vipi katika mambo haya ya kesi?
Basi mamekwisha. Iyo. Nacheka kwa sauti, kumbe tupo mahakamani wala kumradhi. Huyu mwanasheria sijui amemlisha magimbi usiku, amevimbirwa. Mr. Devi kavimbirwa huyo. Unanitusi we. Mmejisaulisha mahakamani.
Punguza mhehemko Faza, tuko mahakamani hapa, usije ukapigwa penalty bure. Jitulize, acha wenyewe wajikanyage. Wakishamaliza upande wao kujitetea umeisha, tuwamalize na sisi. Mr. Devi, itika basi kama mwanaume.
Abe.
Mr. Devi, I give you a last chance.
Yes, Hakim.
Nakupa nafasi ya mwisho ya kumtetea mhukumiwa. Kama utashindwa, basi nafasi yenu tena itakuwa imekwisha. Zamu yenu ya kujitetea itakuwa imekwisha. Tutawapa nafasi upande wa wanakesi walalamika. Nakupa nafasi ya mwisho. You are welcome.
According to the new book of law 2025, Bikachala kutokana na kifungu 102 cha sheria, Bikachala ni kizazi kinavuta kwa juu, kizazi kinavuta kwa chini. Oi, kizazi hiki mama we, kizazi mie.
Hivi wewe Bikachala ndio umeamua kutuletea wenda wazimu hapa kotini? Hivi huyu ni mwanasheria kweli, una uhakika? Ama unaokota okota tu wababu barabarani kwa sababu wamevaa suti wana vitambi, unahisi ni mwanasheria? Anaongea ujinga gani? Haieleweki anachokiongea, mimi sikielewi. Mmeshindwa kujitetea, si ndio? Hakimu, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Siwezi kuokota okota tu jibabu barabarani lenye mvi na kitambi lenye suti zake limependeza na perfume juu, halafu nkalileta tu kotini eti ndio mwanasheria wangu, wakati mimi mwenyewe naogopa kesi. Hii kesi ni ngumu, ni nzito kwangu. Sielewi ni kitu gani kimemsibu yule babu. Sielewi kabisa, kwa sababu jana alikuwa vizuri, alikuwa anazungumza vitu vyenye mantiki ambavyo vinaonyesha kabisa hali ya ushindi wa kesi, lakini cha kushangaza leo kabadilika. Sielewi imekuwaje. Anatupotezea muda sasa, maana dakika zenu zilikuwa ni 10 tu za kujitetea, dakika 10 tu peke yake. Sasa dakika zote hizo tunampa nafasi mtu ya kuzungumza, anazunguka zunguka, anazungumza vitu havieleweki, sijui kizazi kinapangua kinavuta huku na kule. Sasa hicho ndo kilichomleta hapa mahakamani. Kwa kweli jamani, muda mwingine mnaweza mkaona kama sisi tunawanyima nafasi ya kujitetea vizuri, lakini nyewe wenyewe mnazingua. Mmeona Bikachala, mnazingua kwa kweli. Mimi natoa nafasi dakika 2 za mwisho, akishindwa kuzungumza hizo ndo basi tena nawapa nafasi wale kule wazungumze nao. Mr. Devi, Mr. Devi, 90% ya kujitetea kwenye hii kesi unayo wewe. Mimi nina 10% tu. Siwezi kujitetea mimi mwenyewe hapa nikashinda hii kesi, na kuamini wewe na kutegemea wewe kwa kila kitu. Sasa kwa nini unataka kuniangusha we babu? Usiniangushe please. Hebu zungumza vitu vyenye mantiki. Zungumza baba, yale uliokuwa unazungumza usiku yanaonyesha kabisa hali ya ushindi wa hii kesi. Yazungumze babangu.
Kuna okay.
Kutokana na madai haya ni ya kindoa, Bi Kachala ana haki ya kizazi kinavuta. Kizazi jamani, wai kizazi changu, kizazi dui, kizazi dui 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 dui.
Pole sana Bi Kachala, mwanasheria wako ndo kashindwa kabisa kukutetea. Kashindwa hata kuzungumzia kidogo tu, japo ile chembe ya hardal akazungumza kuhusu kesi. Anazungumza utumbo, vitu ambavyo havisikiki, havieleweki kabisa, ni vitu vya aina gani? Sisi hapa hatujaja kuzungumzia kizazi, tumekuja kuzungumzia kesi yako wewe ya kutoroka ndoa na kuuza mashamba na mali za familia. Ndio kitu ambacho kimetuleta hapa. Kizazi hakijatuleta, ndio mmeshindwa hivyo. Ina maana huyu mwanasheria wako umemuokota tu takataka mtaani, ama ni msomi huyu? Nafasi yenu imekwisha. Mimi natoa nafasi kwa wale wana kesi walalamika. Bwana Hasani Hamdala Kibinu, upo?
Nimejaa tele.
Ehe, nafasi ni ya kwenu sasa ya kujitetea. Mjitetee kutetea madai yenu ya kumshtaki huyu mama kwa kuuza mashamba yenu, sijui mali za familia, pamoja na kutoroka ndoa.
Kwanza mimi iyo naruhusiwa kucheka kidogo eti yule nasemaje? Mimi nianze kwa msemo huu unaosema kwamba ufuzi wa mbuzi umanyigwa na mdimi. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema kwamba mashuzi ya mbuzi anayeyajua ni mchungaji. Sasa mimi namjua vizuri Bi Kachala kwa sababu nimemchunga, nimeishi naye miaka mingi, alikuwa ni mke wangu mzuri tu, nampenda na tunapendana kweli kweli. Kwa hiyo namfahamu huyu, hana uwezo wa kushindana kikesi na mimi, uwezo huo hana.
Wewe usiongee ufele huo, usiongee pumba za namna hiyo mjomba Nchumali, hata kidogo. Mumloga mwanasheria wangu nyie, mmemloga mwanasheria wangu, washenzi wakubwa nyie. Oho, Bi Kachala, nafasi yenu ya kuzungumza tuliwapa, mjitetee, mmeshindwa kujitetea. Kwa hiyo naomba ufuate utaratibu, kaa kimya. Nafasi hii ya kuzungumza sio yako, tulia kabisa. Ndo mwambie naye aende kwenye pointi ya msingi, sio kuanza kunizungumzia oh, sijui ananijua, amenichunga, kanichunga wapi? Ananijua mimi yule? Bwana Hasani Hamdala Kibinu, samahani, kumradhi, tunaomba uendelee, lakini uende na pointi ambazo zinaeleweka na wewe, uende kwenye pointi za msingi. Alafu upunguze na kicheko basi, unajisahau sana faza. Tuko mahakamani hapa. Zungumza pointi za msingi kuhusiana na kesi, tumalize hii kesi. Ubibi tayari tushamkata parefu sana.
Ndugu hakimu, Bi Kachala ni mwanamke ambaye nimemuoa toka mwaka 2013. Kipindi hicho nikiwa nishamwacha mke wangu Subira, binti mrembo sana ambaye ni mama yake mzazi wa huyu kijana wangu Shemtoi. Bi Kachala nilimuoa tukaishi ndani ya miaka 10, akafanikiwa kunizalia mtoto wa kiume anaitwa Kibidu, nimemwacha kijijini. Baada ya siku hizo, siku kadhaa tu hapa nyuma, Bi Kachala alitoroka nyumbani. Ghafla tu mimi nililala, sijui alinipulizia madawa. Asubuhi naamka domo limelegea, mapovu tu mdomoni, namwangalia mke wangu simuoni. Namuuliza Kibidu, anasema mama yake kaenda mjini. Naenda kukagua mashamba yangu na mali zangu, naambiwa mali zimeuzwa na nyaraka zote kaondoka nazo Bi Kachala. Amekuja mjini na kujenga jumba la kifahari kwa kutumia mali zangu alizoziuza, akaolewa na mwanaume mwingine kibenteni. Mbele huyo nyang'au huyo kaniuzia mali zangu na pia ametoroka ndoa, mshenzi mkubwa huyo.
Ushahidi please, tunahitaji evidence. Ushahidi, tuanzie hapo kwenye ndoa.
Tukianza ushahidi kwenye upande wa ndoa ina maana hakimu huna uhakika kwamba nilimuoa.
Hujanioa mimi wewe.
We, nilikuoa na bado nakupenda sana wewe mwanamke, lakini unanifanyia unyang'au, mshenzi mkubwa wewe. Huyu ana mdogo wake anaitwa Matonya. Matonya alikuwa ni shemeji yangu ambaye kwa kweli tulikuwa tunapendana, tunashirikiana kwa pamoja, licha ya kuwa dada yake alitoroka kijijini katika ndoa yangu, lakini yeye hakusita kuja pale nyumbani kwa sababu tayari kulikuwa na mpwa wake ambaye ni mwanangu mimi Kibidu. Sasa kumbe lile Matonya ni bumbuwazi kupitiliza, bwambwalele lisiokuwa na akili timamu, limetumwa na dada yake kuiba hati ya ndoa, likafanikiwa kuiba, likaenda kuvutia sigara, vipande vingine vya karatasi likachambia.
Aha, unamaanisha kwamba hati ya ndoa ambayo ingetakiwa itumike leo hapa kama ushahidi wa kwamba wewe ulimuoa Bi Kachala imepotea, imefanyiwa. Ah, okay, sawa, tuishie hapo, maana huko na kuendelea sasa hayo maneno ni mazito sana. Inatosha baba. Sasa ushahidi wa kwanza huo kidogo una mkanganyiko, kwa sababu hatuna uhakika sana kama kweli huyo Matonya alichukua hati ya ndoa akafanyia utaratibu huo, bado hatuna uhakika. Tunahitaji ushahidi sasa katika upande wa hizo mali za familia ambazo ameziuza huyu Bi Kachala.
Ehe. Sasa kwenye hilo bana hakimu, halina kona kona kabisa, limenyooka lula. Hilo ni lula. Tunazo dokumenti hapa, full document ambazo zinaonyesha kwamba mali zote anazozimiliki Bi Kachala kwa sasa hivi si zake, ni mali za familia, ni mali za mzee Hasani Hamdala Kibinu. Dokumenti anazo mwanangu kwenye begi hapa.
Okay, tunaomba hizo dokumenti zikusanywe, ziletwe hapa mbele, zifanyiwe ukaguzi kama ni original document au la. Mama, kama nilivyokwambia, mimi ni mjamzito na ujauzito huu ni wa mwanao Shemtoi. Nimetoka kijijini, nimeungaunga wewe hadi nimefika hapa mjini kumtafuta mwanao, kwa sababu sitoweza kujihudumia kule kijijini, na kwa sababu mtoto ni wake, kwa nini mimi nisije kupata huduma ili mradi tu nijifungue vizuri mtoto wake? Sasa katika kuulizia ulizia ndo akanionyesha hapa kwamba ndipo anapoishi Shemtoi. Haujakosea, na waliokuelekeza pia hawajakudanganya. Mimi ndio mama yake mzazi wa Shemtoi, na hapa ndipo nyumbani kwao. Japo yeye huwa haishi hapa mara nyingi, anakuaga huko mtaani na mishemishe zake. Hapa ndipo nyumbani. Lakini mimi nawezaje kukuamini binti? Unajua nyie mabinti wa kisasa mnakuwa na mambo mengi sana. Wewe ni kweli kwa uzuri huo, urembo uliokuwa nao, na nikimtazama mwanangu Shemtoi, pinda ugone, pinda ugone yule mwenye sura kama kifutu, anaweza kuwa na wewe kweli? Kweli imekuwaje mpaka anakupa ujauzito mwanangu? Haya simuliki hayo mama. Ni story ndefu kwa kweli. Wewe amini tu kwamba mimi nina ujauzito na ujauzito huu ni wa mwanao, na nimekuja mlee mimba. Kama mtanikataa basi sawa, mimi nitajua pa kwenda. Lakini kusema ukweli, kutoka katika dhati yangu ya moyo, ujauzito ni wa mwanao Shemtoi. Haya, karibu, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwa kina Shemtoi. Kama ndo umekuja kuishi na sisi, karibu sana, nikukaribishe kwa moyo mmoja. Na ulivyo mrembo mwenyewe, hili swala nilikuwa nalisubiri kwa muda mrefu sana, hadi nikawa nahisi vibaya tena kwamba mwanangu Shemtoi vipi? Au jongoo hapandi mtungi? Au jogoo hawiki? Lakini kwa sababu hivyo tena hapa sasa naamini kwamba shingo ya mwanangu iko kamili, kamili gado. Karibu, karibu binti, jisikie huru kabisa, usiwe na wasiwasi. Asante mama yangu. Nani tena huyo? Au Shemtoi leo kaamua arudi nyumbani? Karibu, ingia, mlango uko wazi. Stella. Ala, kumbe unanikumbuka. Nikajua labda umenisahau mama yangu kipenzi, mama mkwe wangu wa dunia. Mpenzi wangu Shemtoi yuko wapi?